Na mtazamaji, huku shule zikifunguliwa rasmi wiki hii kwa muhula wa kwanza mwaka huu 2024 kote nchini, sekta ya elimu inaendelea kushuhudia changamoto tele. Swala la gharama ya juu ya maisha na uchumi mgumu, hofu ya mgomo wa walimu wa JSS, sasa wale wa shule za sekondari za msingi almaarufu JSS, ushuru zaidi, utovu wa usalama katika baadhi ya maeneo na mvua kubwa iliyoshuhudiwa katika maeneo mbalimbali humu nchini, bila shaka ni changamoto kubwa kwa washikadau wa elimu muhula unapoanza. Licha ya onyo la walimu wa shule za sekondari ya msingi JSS kugoma na kudinda kurejea shuleni baada ya kandarasi yao ya mwaka mmoja kutamatika Desemba 31, 2023 na kudai kuajiriwa rasmi kabla ya kurejea shuleni, Rais William Ruto amesema kuwa serikali yake imewaajiri walimu wa kutosha ili kufanikisha mtaala wa CBC kote nchini. Hii ili basi likionekana kuwa kinaya cha hali halisi.
Wakati tulikuwa tunafanya campaign hapa, tulikuwa na shida kubwa ya mambo ya CBC. Wananchi hawakujua watoto watatoka wataenda grade 6 wapi, watafanya nini. Kulikuwa na mambo mengi. Natangazia nyinyi ya kwamba hiyo kazi yote tumeisuluhisha. Tumemalizana na mambo ya CBC, tumepanga taratibu ya sawasawa, na mbali na hiyo tumeajiri walimu wapya 56,000 katika taifa letu la Kenya. Na hawa walimu wote ni kuhakikisha ya kwamba hakuna mtoto wa Mkenya ataenda shule akose mtu wa kumfundisha. Kenya hii haijaajiriwa walimu kiasi hiyo, lakini tumefanya hivyo kwa sababu elimu ni ya muhimu, na elimu ndio inatupatia usawa. Mtoto wa tajiri na maskini wanakuwa sawa wakipata elimu, na ndio sababu hiyo tumeweka pesa ya kutosha katika mambo ya masomo ya watoto wetu. Tumebadilisha ile funding model. Sasa hata watoto wanaenda university ama TVET, tumepanga wale watoto wa kutoka jamii za chini, kila mmoja wao sasa atapata full scholarship katika TVET na katika university.